Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi hapa katika taifa la Kenya na hakika yamekuwa yakifanyika. Leo hii tupo naye, alizungumzia mambo ya broad based government na wote ambao wako pale, na akasema kwamba wengi ndio watakuwa katika mstari wa kwanza kumwangusha Rais Ruto, na tuliona kule Mombasa, Kisumu, kina Oburu walishindwa, lakini Sifuna, Babu, Orengo waliweza kuingia kule, vijana wakabadilika, wakaimba one term. Tunaona pia kule maeneo ya Vihiga, Kakamega waliingia Mudavadi, Wetangula. Je, wanamsaidia rais ama wanafanya nini? Karibu sana Bishop.
Asante sana kwa unayenitazama hapa mara ya kwanza na kukaribisha katika wakati huu ambao tunapochambua mambo ya nchi hii yanaendaje. Na kawaida nasema kwamba kabla jambo lifanyike, Mungu hunena na manabii wake. Sauti ya manabii ni sauti ya Mungu. Na labda leo ningetaka kuambia tu kinachoendelea katika nchi hii ya Kenya, maana nakuta kwamba mtu rais mwanzoni akiwa kwenye siasa, kabla hajakuwa rais, tulimjua kama profesa wa siasa, na yeye ni mtu ambaye alikuwa anajulikana kwamba anapoongea kabisa anaongea point. Lakini wakati ameingia kwa urais, nafikiri kwamba kuna mahali ambapo alipozembea, kwa sababu alipokuingia kwenye urais, nafikiri aliweka masuala yake mbele sana zaidi ya masuala ya Wakenya, na alipoweka masuala yake mbele sana zaidi ya masuala ya Wakenya, nafikiri kwamba hiyo imemfanya ushawishi wake wa kisiasa umerudi chini sana. Maana naona kwamba nao tunapoangalia katika Biblia, neno la Mungu linasema kwamba nyakati za mwisho wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Na Kenya hii sasa mali imefika kwamba inahitaji watu wanaoota maono, wanaoona visions, wanao nini ona maono, si watu wanaota ndoto. Lakini napoota sasa rais, nafikiri alifikia mahali akazembea, na alipozembea sasa akaanza kuota ndoto, na alipoanza kuota ndoto nafikiri kwamba alianza kuchagua watu ambao wanaoota ndoto. Maana yake unaota kwamba watu wanaotembea wote nao saizi ni wazee, na wazee ambao hawana maono, kazi yao ni kuota ndoto. Wanamwambia rais, tuliota kama wewe unaongoza, tuliota kama umekalia kwenye kiti hii tamu tatu. So anafuata zile ndoto, na zile ndoto nafikiri zinampotosha, kwa sababu hao wazee wote unapokuta wakina Oburu Odinga, wakina Mudavadi ma DVD, wakina Wetangula, wakina Atwoli, ni watu ambao saizi hawana ushawishi wowote katika nchi hii ya Kenya. Maana ni watu ambao walikuwa wamepeleka tumbo zao tu pale katika uongozi. Mtu kama Atwoli amekalia kiti kimoja miaka na miaka. Kuna vijana wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Mzee anafaa kuwa sasa anapumzika, lakini yeye anataka akufe akiwa katika uongozi. Kutoka pale ukienda kama mtu kama Wetangula, Wetangula amekuwa kwa siasa tangia nyakati za kule nyuma za karibu za mzee Kenyatta. Nafikiri tu Moi alipoingia hivi, Wetangula ndio alikuwa kwanza kuingia katika siasa, na unakuta miaka hiyo yote Wetangula hajaweza kuunganisha jamii ya Waluhya. Na Wetangula kitu ambacho ana sifa ya kufanya tu ni kununua goons wapige watu opponent wake. Kwa hivyo sasa unakuta wana watu wamefika mahali wakaona nao huyu mtu anaitwa Wetangula hakuna mahali atupeleka. Maana Wetangula siasa zake ni za goons. Tangu kitambo ni yeye ndiye alikuwa, I think yeye ndiye alikuwa mtu ambaye ametambulika sana kwa kununua goons kupiga watu. Na Wakenya sasa wanataka maendeleo. Wakenya sasa wanataka maono. Miaka yote Wetangula amekaa katika uongozi, hakuna chochote ameleta katika Western na hakuna chochote ambacho watu wa Western wanaweza kujivunia kwamba tangu Wetangula aingie katika uongozi tumeona lolote. Same thing mtu kama Mudavadi. Mudavadi alipoingia katika uongozi mahali pale, yeye alipata kiti tu cha baba yake, alipata baba yake katika uongozi alipofariki, basi Mudavadi ameingia katika uongozi akitoka university, alitoka tu university na akaingia serikalini. Kwa hivyo Mudavadi hajui shida ni nini, na unakuta sasa wale Mudavadi wanapoenda pale nini, wanapoenda pale kwenye bunge, kazi yao ni kulala usingizi. Na ukiangalia hata clip nyingi katika bunge utakuta Mudavadi yeye tu ni usingizi huwa anabomoa mahali pale, anangojea pale ugali ive, alafu aitiwe ugali ya bunge aende akule. So unakuta kwamba nao Mudavadi hana maono yoyote kwa Waluhya na hana chochote anaweza kupeleka kwa meza wapelekee rais kuhusiana na Waluhya. So hata nafikiri rais anapoangalia, anapokaa chini lazima afikirie Mudavadi, Wetangula, Si watu ambao wanaweza peleka lolote la Waluhya kwenye meza ya nini ya Ruto. Mtu hata nafikiri inashangaza sana Ruto kwa sababu watu ambao alitarajia kwamba wampelekee Waluhya, kwa sababu nia ya kupeleka Mudavadi na Wetangula mahali pale ilikuwa ni kulete Waluhya katika serikali, lakini ona badala ya kuleta Waluhya katika serikali, Waluhya wametoka katika serikali, sasa wameenda na mtu anaitwa Sifuna. So watu ambao wanaitwa Mudavadi na Wetangula na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet, hao sasa wanafaa kuitwa retired generals, na watu ambao ni retired generals wanafaa kukaa tu nyumbani wachunge ng'ombe pale, ama wakae katika boma tu, kazi yao ni kutoa ushauri wakiwa kwa boma. Lakini sasa yeye amewachukua wale na wameweka karibu nao, so watu kama hao tu ni maono, ni kuota tu, wanaamka na watu naambia rais, niliota kama jamii ya Waluhya wanakusupport, rais anapiga makofi. Sasa nafikiri rais amefika mahali akaona zile ndoto sio real. So watu kama hao nafikiri kuwa katika serikali ya Ruto imefanya serikali ya Ruto ikose nguvu na ikose power. Vile nasemanga power. Nafikiri wao wazee wamefanya serikali, uongozi wa Ruto ukose nguvu.
Wafikiria kwamba William Samoei Ruto ambaye ni rais alichagua ODM ambayo si ODM ile ya kumsaidia, kwa sababu Kisumu tuliona kina Sifuna wakitishiwa, kina Babu Orengo Osotsi wasifike kule, lakini kila mtu alishangaa Kenya mzima, kila mtu aliona kile ambacho kilifanyika kule, na haswa mkutano ambao umewahi fanyika kama ule ni wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa uhai, na vijana walijitokeza na wote wakageuka wakaanza kuimba one term. Fikiria kwamba William Samoei Ruto alijisahau hapo.
Nafikiri ndio nisema kwamba rais ilifika mahali na akalala usingizi na akaanza kuota ndoto, na ndio maana kwamba ameingiana na watu ambao wana ndoto peke yake, kwa sababu unapoangalia timu ambayo alichukua ni timu yote yote ambayo haina maono yoyote ya Wakenya. Ni timu ambayo tu wao wako hapa tu kwa sababu ya kukula na kushiba peke yake. Akaacha watu ambao wako na maono, watu kama wakina Sifuna. Saa hizi Kenya inataka watu wako na maono, watu kama wakina Sifuna. Angechukua timu ya Sifuna na nani na Babu Owino na wale vijana kama Caleb Hamsini, Amisi, Osotsi na wengineo, natumai kwamba wangempatia kura nyingi za kutosha, lakini yeye alichagua the losers. Losers ndiye amekaa nao mahali pamoja, na wanaona kwamba hakuna kitu atapeleka katika meza, kwa sababu wanaopeleka katika meza ni mambo ambayo yalipitwa na wakati. Na sasa saa hizi unakuta kwamba tunahitaji mambo ya kujenga Kenya, hatuhitaji mambo ya kuturudisha nyuma. Lakini wale ambao wamechagua ni watu wanaongea mambo yaliyopita, sera za mambo yaliyopita, hawana maono iliyopita. Hata saa hizi Oburu Odinga ukimwambia barabara mambo ya barabara kujengwa, atasema imwagwe murram. So unakuta sasa miaka ya murram tuliachana nayo. Sisi tunataka lami, tunataka lami ambayo ni za kisasa. Watu kama wakina nini saa hizi mtu kama Duale, na mimi namshua kwamba sasa hapa unakuta kwamba kampuni nyingi zinazojenga barabara saa hizi zinahusiana na mtu anaitwa Aden Duale, na utakuta sehemu zote, aenda Kangundo Road saa hizi, enda Kangundo Road, ile kampuni ya Duale ambayo ilipatiwa nafasi ya kujenga tu barabara kutoka Ruai peke yake mpaka bypass, barabara ambayo ingejengwa na Mchina kwa wiki moja, hiyo barabara ilichukua miaka 3. A half kilometer. A half kilometer imechukua miaka 3. Na hiyo half kilometer imejengwa juzi wakati mvua imenyesha, sasa hizi ni shamba. Mashimo, lami yote imetoka. Ni mashimo. So I think watu ambao wanaotembea na rais kwa sasa ni watu wa kuharibia rais, ni watu wa kufanya rais akose kibali na watu, na ni watu ambao wamefanya kwamba sura ya rais ionekane ni mbaya kwa Wakenya. So wale ambao wamemchukua kuwa karibu, watu kama wakina nani hawa, huyu alikuwa msemaji wake anaitwa nani huyu?
Msemaji wa
Msemaji wa Rais Ruto alikuwa anaitwa nani huyu? Huyu mwenye Hapana, huyu mwenye alikuwa na nini anafukuza watu kwa carpet.
Moses Kuria.
Anaitwa nani?
Faruk.
Faruk. Nafikiri kwamba watu wanaotembea nao saizi ni watu hawana maono ya Kenya. Ni watu wako na maono ya ubinafsi. Nafikiri ule ubinafsi umefanya rais wetu akose kibali na watu katika nchi ya Kenya. So nafikiri ya mahali ambapo alipokosea, alichukua the wrong group, the wrong company, the wrong group ambaye anatembea nao. Watu ambao hawana maono yote ya Kenya, watu ambao wanataka kuona Kenya imeisha, watu ambao wanataka kuona tu matumbo yao yameshiba Na nafikiri hiyo ndio imekuwa shida ya rais wetu.
Afikiria kwa nini labda hafunguki, hajafunguka macho hadi wa saa hizi. Angalie group ambao anafanya kazi nao, kwa sababu tunakumbuka wakati wa maandamano ilifanyika hapa Kenya mwezi Juni ya Gen Z, walimwambia kwamba watu ambao unatembea na wao ni wabaya, hawakuambii Wakenya wanataka nini, wako hapo kwa sababu ya matumbo yao, na hakika akaweza kufanya marekebisho kwa department ya cabinet secretary, lakini alirudisha tu watu wale, recycle tu watu wale. Kwa nini hadi wa saizi rais bado hajafunguka macho?
Rais inapaswa kwamba afunguke macho, kwa sababu sasa generation ya sasa, kama kuna watu werevu sasa katika dunia mzima ni Kenyans. Kenyans kumezaliwa watu ambao wanaona mbali. Kenya kumezaliwa watu ambao wamefunguka macho. Kumezaliwa watu ambao wana akili nyingi sana hata kushinda wanaoongoza. Na ni vibaya sana kuongoza mtu ambaye amekushinda na akili. Kwa hivyo wewe, kwa sababu huwezi mdanganya. Na unaona kwamba rais ni yule alikuwa amezoea tu ni kupanga panga watu, kupanga panga watu. Lakini wenye wako sasa unakuta kwamba hawezi pangwa kirahisi rahisi na uongo. Maanake walioko kwa sasa ni watu wanajua kila kitu, hata kuna watu wanajua hesabu ambayo treasury ni pesa ngapi ambazo zimepeanwa labda kwenye kila county, na unajua zile pesa zinazofanya nini, lakini ukiangalia kwa hizo county zote hakuna kitu ambacho zile pesa zina nini zinafanya. Kama Northeastern, magavana wote pesa ambazo wanapatiwa badala hata ya kutengeneza mabarabara kule, barabara badala hata ya kuchimbia watu maji kule, wanakuja kujenga manyumba Eastleigh. So unakuta kwamba watu ambao Ruto nao tembea nao kwa sasa ni watu hawana maono yoyote katika nchi ya Kenya, na nafikiri kwamba ni watu ambao wamefanya sasa uongozi wake uwe na dosari, kwa sababu amechagua the wrong company, na anafaa afunguke macho, wajue kwamba kizazi cha sasa ni kizazi ambacho kinahitaji mtu ambaye anajua kinataka nini, na nakumbuka Gen Z, the same same, nasema kwa the same same Gen Z. Gen Z nasema kwamba ndio waliweka rais kwenye uongozi, na hao Gen Z sasa, kwa sababu aliwasaliti, hawako mioyoni mwao. The same same Gen Z ndio watakao muongoza muondoa katika uongozi. Na elewa sasa, Gen Z ambao wako katika Kenya si Gen Z ambao wako katika ulimwengu nyingine. Kenya ni nchi nyingine tofauti sana, kwa sababu Gen Z wa sasa hawajui bunduki ni kusema nini. Gen Z wa sasa hautamtishia umwambie utamweka ndani. Gen Z sasa hajui kusema kuwekwa jela ni kufanya nini. Gen Z wa sasa haogopi polisi. Gen Z wa sasa haogopi hata jeshi wala haogopi rais, kwa sababu ni watu ambao wamezoea kudanganywa na wakazoea uongo ya rais, na sasa hawako tayari kudanganywa tena. So nafikiri anafaa afunguke macho, ajue kwamba kizazi cha sasa kimefunguka macho na kinahitaji mtu anayejua ni nini kizazi kinataka, na angejua kile ambacho kizazi sasa kinataka, nafikiri walikuwa wametembea pamoja. Tukiangalia kwa generation ya sasa, Kenya sio nchi ambayo inatumia gari moshi ya kunini ya kuguruma guruma kama matrakta kwa nini kwa ati ni SGR. Nafikiri imepita na wakati. Nchi kama Tanzania imekuja tu juzi, lakini imeweka nini ya stima, imeweka reli ya stima. Kenya mahali inapofikia sasa, wacha venye anasema Singapore, Kenya ingefika huko kitambo sana, lakini naona viongozi wanaoingia sasa wanarudisha Kenya nyuma na nyuma na nyuma, na nafikiri hiyo imechangia mahali pakubwa ke watu kukosa imani na Rais Ruto.